Babutale, tumesikia ngoma ya Chid Benz, ngoma itambaye. Ni moja kati ya watu ambao pia waliweza kujitolea kumsaidia Chidi katika issue nzima ya madawa. Ilikugusa vipi?
Imenigusa kama kijana, imenigusa pia kama mzazi. Kusema kweli mimi ni baba wa watoto wawili wa kiume na Chid Benz ni mtoto wa kiume, mwanamume mwenzangu. Nilipoona vile watu wanamsambaza mapicha nikaona, kwa nini inakuwa hivi?
Yeah.
Nikathubutu kumpigia simu nikamwambia, Chidi, uko tayari mimi nikusaidie? Alipokubali nikafanya kile kilichofanyika.
Okay.
Kibinadamu wapo ambao wamekubali nilichokifanya na wapo ambao wameona kama nataka sifa. Wapo ambao wanaona kama vipi huyu wa kelele, mbona anamposti nini?
Yeah.
Ni binadamu. Sijawahi kumchukia binadamu ambaye anayeposti kitu cha kunichukulia negativity.
Yeah.
Kwa sababu tu ameamua kuongea, ameamua kufanya, natakiwa nimheshimu pia.
Yeah. Na mawazo yake.
Lakini sijafanya kwa ajili ya kutaka sifa, kwa sababu kama ni sifa mimi ninapata nyingi kutoka sehemu ambazo nafanya kazi, na kama ningefanya kwa ajili ya matusi, matusi napata mengi kutoka sehemu ambayo kazi ninayofanya. Lakini nimefanya kwa sababu yule kijana mwenzetu. Kwa kusema ule ukweli, in reality Dar es Salaam hip hop imeyumba, si ndio? Wana muziki wa hip hop kutoka Dar es Salaam wameyumba.
Yeah.
Kwa hiyo
Na Chidi ni moja kati ya wale wasanii wakali wa hip hop.
kwa kuto kuwepo kwa Chid Benz kwenye industry ya hip hop tena Dar es Salaam, tunaendelea kupoteza watu zaidi ya watu.
Ya hip hop, yeah.
Inawezekana wapo wakali ambao wengine sijawasikia au wengine nimewasikia, lakini bado hawajafikia kile kiwango cha Chid Benz. Chid Benz anapendwa na madada, anapendwa na wamama, na ana wale die hard fans wale ambao Chid Benz vile alivyo, lakini bado wanamzimia.
Wapo naye. Yeah, mziki wake bado unaishi.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nikaona, kwa nini tunapoteza hii talent? Na sisi, mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, ingawa kwetu Morogoro, lakini naona kwa nini Dar es Salaam tunapwaya? Mwenyezi Mungu atusimamie, na always naomba Mungu asimamie Chid Benz apone, tutakuja kufanya kitu kikubwa.
Yeah. Mpango wako kwa wasanii wengine ambao tunasikia sikia story kwamba wapo wengi ukimtoa Chid Benz ambao na wenyewe wameingia katika kuwa addicted kwenye madawa.
Kiukweli ni kwamba nakumbuka hata kuna mwanamuziki mmoja juzi nimesikia amenizungumzia vibaya. Sitaki kumsema nani, lakini sifanye kwa ajili nataka sifa, narudia tena. Mimi kazi yangu muziki, mimi na nyumba yangu kwa sababu ya muziki, na nina nyumba nzuri nzuri kwa sababu ya muziki.
Noma. Unaendesha maisha yako kwa sababu ya mziki.
Kwa sababu ya muziki.
Yeah.
Sometimes tunatoa sadaka kwa sababu ya kutengeneza imani na watu kwamba hii kazi tunayofanya pia inalipa. Sadaka tunazofanya ni hizi za kusaidia wenzetu.
Yeah.
Nilisema kwamba mwanamuziki yeyote ambaye akiwa na matatizo kama anatumia madawa ya kulevya, mimi nitamsaidia. Niko tayari. Hata leo akitokea bwana, mimi natumia, nataka kuacha, anifate, aidha aniambie mimi Tale sitaki unipost wala unipige picha. Mimi I'm okay. Vingapi nafanya ambavyo sijawahi kupiga picha.
Watu havionekani kwenye mitandao.
Na vina pepo kubwa katika maisha yangu.
Yeah. Yeah.
Inshallah, ila pepo hatutoi sisi, anatoa Mwenyezi Mungu.
Inshallah. Yeah.
Lakini vingapi nafanya? Kwa nini kile nimefanya? Nimefanya kile kwa sababu kuona watu mbona wanamdhihaki, hiki kinawezekana. Hakuna mtu aliyekuwa anaamini kama kuna mtu anaweza kumshika mkono Chid Benz na kumpeleka rehab na akakubali. Kwa mimi nilipofanya vile na alipokubali, nikaona nina kila sababu ya kupost.
Anaendeleaje sasa hivi?
Iko poa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwa salama hivi, yuko poa. Anafanya mazoezi, anaandika mpaka sasa hivi ana nyimbo ya pili. Jana kaniambia ana nyimbo ya tatu.
Wanaandika wakati akiwa rehab, sio?
Anaendelea kuandika, bado yuko rehab. Anahitaji sana madua yetu kwa sababu of course ule ni ugonjwa wa vijana ambao wanaotamani uzungu ambao ni wa kipumbavu, lakini baadaye ukikuingia ndio unakuwa ugonjwa, ndio maana unaenda kuwekwa sehemu ya natamani niweze kumsaidia Ray C.
Yeah. Unakuwa addicted tena.
Ray C ndio amenifanya mimi kuwa hapa kama watu hawajui.
Oh.
Natamani kinoma kumsaidia Ray C. Yaani mimi zamani nilikuwa naigiza sauti za watu, hii ni exclusive.
Ray C aliplay part gani mpaka kuwepo hapo?
Nilikuwa
Exclusive on the playlist.
na uwezo wa kuigiza sauti za watu zaidi hata ya 100. Ukiongea na okota imo. Wanajifanya sauti ya Kikwete sio ya nani. Yaani kila nikiwaangalia mbona wewe vipi? Lakini ikaenda nikawa kipindi niko Ray C anafanya kazi nani East Africa, aka kipindi kimoja kinaitwa Music Box, na mimi nikawa nafanya naye pale. Mimi kazi yangu akiingia kwenye kipindi Jumamosi kama hii asubuhi hivi, akiamsha mimi naingia kipindi kile akina Pius Msekwa ndo mastaa kwenye serikali yetu.
Yeah.
Basi napiga sauti ya mheshimiwa huyu, napiga sauti ya mheshimiwa huyu, napiga si Nyerere, kipindi kile Nyerere ndo anatoka toka kufa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ukipiga sauti yake unaonekana wa ajabu. Kipindi hiko alikuwa Seki anaanza anza.
Unaonekana mbabe. Yeah, Seki, yeah.
Basi kwa mimi nikawa napiga vile kama Seki.
Seki on David.
Mimi sijawahi kusema mimi ndo nikamchukua Babu Ayubu.
Oh.
Kumpeleka East Africa kufanya jingo.
Ebane.
Baada ya kufanya jingo ndo akaenda kupiga ndio mzee ile pale ile na Professor J.
Na Professor J Bongo Records.
Zama hizo.
Okay.
Mapenzi bwana. Mke wangu bwana akawataki mimi niwe hivi. Ambao kipindi hiko ndo girlfriend yangu. Mimi sitaki uwe katuni. Ona, mtoto nitamkosa huyo.
Katuni.
Wewe endelea na ukatuni wako. Alifanya katuni mwana.
Nikileta ukatuni mtoto nitamkosa. Basi nikajikuta na sababu kuigiza sauti ya watu ni mazoezi pia.
Kipaji fulani ambacho pia kilikuwepo tayari.
Nilikuwa na sauti zaidi ya 100, 200. Na nikikwambia sasa hivi sina hata moja, na hii ya kwangu huwezi amini pia.
Noma. Ah, kwa sababu kwa muda mrefu hujafanya, sio?
Yeah.
Yani ziliondoka kama vile sijui nini yani.
Kama upepo.
Rafiki yangu nikajua kweli kila kitu kinahitaji mazoezi yani.
Sio kwa sababu ya Ray C unatamani pia. Ilishindikana kumgusa au kitu gani ambacho kilitokea hamjazungumza?
Yeah, sijaongea naye ila nimepanga siku mbili hizi namtafuta.
Okay.
Namtafuta.
Bana tuna miss pia.
Nimepanga.
Unajua Bongo Flava ina miss sana,
Sana.
Mwenyezi Mungu
Rahisi.
ina miss sana Ray C kiuno bila mfupa.
anisaidie. Sio kama hivi ninavyofanya, sio kama nina hela, sio kama nataka sifa. Hivi ninavyofanya na mi kioo.
Yeah.
Kuna watu wana uwezo wa kuyafanya haya ninayoyafanya, ila wanaogopa, wanakaa mbali, si ndio?
Yeah.
Kwa mimi nikitoka mbele, wao watakuja, watasaidia.
Wanasubiri chanzo fulani. Yeah.
Tanzania tuna tatizo la rehab ambayo imekaa itaweza kutunza mastaa, si ndio?
Yeah. Yeah.
Rehab zetu zote zinatunza masela ambao wametoka ghetto, wametoka sijui mtaani, hazina quality ambazo mastaa watakaa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani mastaa wengi tunao ambao wanatumia madawa, watafika sehemu watataka kuacha, watashinda kukaa kwenye zile rehab. Huwezi kumfungia mlaunga ndani, atakutoroka, sio kama anapenda, kwa sababu ya maumivu ambayo yeye anapata huko.
Yes. Unafikiri kubuya ungo kwa wasanii ni stress za game au
Wengine ni stress, wengine Umarekani, yani I don't know, wengine wanasema Marekani yani
What's up yo you know what I'm saying, huh?
Oh.
lakini wengine ni stress. Asikwambie mtu game imekuwa ngumu, imebadilika.
Noma.
Usipoangalia utakuja kutukana kila mtu kama fulani anakubania, fulani nini.
Yeah.
Game imebadilika. Wapo watu ambao wanashine mjini bila hata management, na wapo hawawezi kushine kwa sababu hawana management.
Yeah. Management, yeah. All right.
Game imebadilika, inataka vitu ambavyo inataka yeye. Kwa hiyo ukiweza kuiwin na kuweza kujua kama watu wanataka nini, ndio utaendelea kuwepo.
By the way, inshallah Mwenyezi Mungu akuzidishie kwa ambacho unakifanya.
All right.
Sisi wote tupo nyuma yako, tunakuombea uzidi kufanya ambao unataka kufanya.
Asante.
Tumsaidie ndugu yetu Ray C pamoja na Chid Benz kwa.
Chidi Benz, yeah.
Inshallah. Naomba Mwenyezi Mungu anipe nguvu ya kuongea na Ray C na akanikubalia.
Amin. Amin.
Yeah, ndani ya siku mbili hizi, yeah.
Hopefully anakusikiliza.
Dua za Watanzania zipo nyuma nawe kwa sababu pia Bongo Flava imemiss yule mtoto mzuri Ray C. Ladies and gentlemen, inabidi niruhusu simu kama tatu hivi faster faster.
Kabisa.